In life lazima upitie stage tatu za mapenzi, na hizi ni za must. Na hata kama hujaipitia hizi stage tatu, lazima utazipitia na lazima kitakuramba. Stage ya kwanza inakuanga ni saa zenye mapenzi ya kwanza ni ile unapatanga ni first love, yenye unapatanga kuna kaboy kama kadem mlipendana nako mkiwa high school, kuna ile mapenzi mlikuwa mnapeana ya ukweli. Watu wanaonanga hiyo kama si dating, but inakuanga dating. Sana sana ukidate kadem mko shule nako, kadem mlishare mambo mingi yenu, mkaambiana mpaka tukimaliza shule tutaoana, mpaka mkafanya mkaongelelea kila kitu mliongelelea. Hiyo inakuanga stage number one. Hiyo lazima kila mtu apitie. Lazima kuna kasichana kakashai kukufanya high school ukakuwa mwenda wazimu. Kuna kasichana kijana kukua shule high school sana sana unapatanga saa hiyo ndio unajuanga mapenzi ya primary. Wachana nayo hiyo primary ni upuzi watu wanakuanga nayo. Secondary ni unapatanga mtu mumependana sasa ile ukweli. Na sana sana watu mpaka huwa wanafanya nginyo. Hiyo time unapatanga sasa hata hiyo ndio unapatanga hata mko kwa mabush mnafanya nginyo, mko kwa nyumba mnafanya nginyo. Yaani pahali pote mmepata chance tu mnafanyana nginyo. Kitu ya pili, lakini hiyo mapenzi ya kwanza hiyo first, hiyo mnaenda sana sana mkimaliza high school, mtu akienda njia zake unapatanga huyo ameoa, mwingine ameolewa. Yaani mnaenda mnapatananga after years zimeenda zimepita. Stage ya pili ni sasa yule mwanaume ama mwanamke anaitangwa kimoda, mwenye anakujanga kuku heart break, kuku liver break, kuku spinal cord break, body break, yani anakufanyanga kila kitu. Yani huyo mtu ni ule mtu anakupeanga mapenzi, anakufikisha mpaka mbingu ya tisa, anakufikisha cloud 9, yani anakupea mapenzi tamu sana, but after that anaku heart break vizuri design mpaka utakuwa unaona wanaume ama wanawake unawachukia. Kuna siku mimi nishai heartbreakiwa na kadem mpaka nikiona mama yangu nasikia kumwambia all women are the same. Sijui wewe ama fan wangu ushai date mwanamke ama mwanaume ukahatiwa mpaka ukiona mama yako ama sister yako akikuongelesha mpaka tu unamwangalia unasikia tu kwa roho kumwambia kumbafu wewe, nyinyi wanawake wote mnafanana. Yaani unasikia tu kusikia kumsema all women are the same. Anakuhurt mpaka unashindwa kukula. Mimi nilishindangwa kukula almost for a full week. Nakwambia my friend, nilikuwa nimemwagika kama mtu ako na HIV. Nilikonda sababu huyo mtu anakujanga kukuhurt na lazima utapitia hiyo stage. Kama hujaihurtiwa, ujue utahurtiwa. Na hata kama hukuhurtiwa ukifanya kwa kuwa kwa relationship, utahurtiwa kwa marriage. Na huyo ndio sana sana unapatanga anakufanyanga single father ama single mother. Sana sana hawa watu ni watu wanakupeanga mapenzi, wanakupea hope mpaka unaona leo mimi ni hero. Mimi ni mtu ameweza. Lakini huyo mtu anakujaka kukuhurt design mpaka unasikianga umechukia wanawake ama umechukia wanaume. Na huyo lazima upitie. Lazima upitie ile high school, ile mapenzi ya kuachana, mtu mnaenda shule, mnaenda na hata kama mlipendana na huyo wa high school na hakukuacha, anaweza kuwa yeye ndio atakuacha na atakuhurt. Hata kama mtakuwa na watoto watatu ama wanne, lazima atakuhurt. Mtu wa tatu ni ule mtu anakujanga na mapenzi ya ukweli kukuponyesha kidonda ya ule mtu wa kwanza, ule mtu wa pili alikuhurt, na inakuanga ni ngumu sana usipokuwa mwangalifu ama usipokuwa mwerevu ama uchanuke, huyu mtu amekuja kukupenda, mostly unaonanga kama atakuhurt tu kama yule mwingine. Sasa shida inakujanga, huyu watatu anakujanga kukuponya vidonda, anakuanga hapo no matter what, anakupendanga design mpaka hata wewe unaona hii nuku inanipenda venye huyo mwingine alinipenda, ikaniambililia kila kitu, ikanifanyia, lakini karudi kaniacha. Na watu wengi unapatanga huwa wanaenda up ku lose huyu mtu wa tatu wenye hawajuangi kwa nini ako kwa maisha yako. Huyu mtu wa tatu anakujanga kukuponya. Na ndio maana unaonanga mostly kama wewe ni mwanaume ushaienda kukatia dem ukapata dem ameumizwa na wanaume ama ameumizwa na mwanaume, ni ngumu sana akupende. Na kila siku akikupenda saa zote anakuwa akikuuliza, si hata wewe najua utaniacha tu, si hata wewe najua utanitumia tu kama huyo mwingine. Ama wewe ni mwanamume, mwanamke, unapata mtu alihurtiwa na baby mama wake ama baby daddy wake, akakosa hamu ya kuwaipenda tena. But huyo mtu una shida yake inakuanga moja. Wewe mwenye mzuri umekuja kwa maisha yake kumpenda, unaweza pata mko na challenge sababu ule alimhurt unapatanga bado wanarudiana. Sana sana unapatanga mwenye anamhurtingi ni mtu alishare good time na yeye, mwenye alishare life experience na yeye, na unapatanga huyo mtu kama hata hakuipata wameachana kabisa. Unapatanga sana sana ni baby mama wake ama ni baby daddy wake, na anakaanga tu hivyo, shetani anamtumia. Saa yenye ameona huyu ame move on, anarudi anakuja anaharibu, anarudi anaenda. Sasa sana sana huyu mtu wa tatu anakuja kuponya roho yako. Sana sana ndio unapatanga Wewe ni baby, wewe ni single mother wa watoto watatu, lakini kuna mwanaume amekwama na wewe mpaka unamuuliza nini unataka kwangu. Huyo mjamaa anakupendanga design, anakupenda sana. Ama unapata wewe ni single father, umependana na mwana, umeachwa na bibi yako na watoto watatu, ama unapata tu mwanamke amekuja tu anajifanya mjinga, anakupenda design hujaipendwa na mtu mwingine. But hawa watu watatu, hawa lover watatu, ni ngumu sana unotice anakupenda ukweli, sababu tabia zenye anakuanga nazo ni kama tu tabia za mwenye alikuhurt. Sasa inakujanga ukikata kukuwa mwangalifu, unaweza lose huyu watatu juu ya ule wa pili venye alikuhurt. Kwa hivyo ndio maana inaambiangwa, ndio nimeamua nikuibia siri leo. Lazima utapendana na mwenye wa high school, mwenye anakuwa na mapenzi ya ukweli. Lazima utadate wa pili mwenye atakuhurt vizuri, na watatu ni mwenye atakupenda mapenzi ya ukweli na kuponyesha vidonda za ule wa kwanza. Lakini usipokuwa mwangalifu, utaona kama wanaume wote ni the same ama wanawake wote ni the same, mpaka huyu watatu umuignore. Na ndio Mungu anakuanga amekutumia wakutuma uonyeshe watu ama usome ile wimbo. Unasikianga mtu venye anahatiangwa, kama mimi nilikuwa nimehatiwa vibaya sana mpaka nikasema sitaipenda tena, but saa hii kusha kuja mwingine kwa maisha yangu mwenye aliniponyeshanga roho, but ujua bado hata ninakuanga tu na kale kauoga, hata kama nampenda ile kauoga, na akiweza leo ni hurt kama yule mwingine akiweza nifanya. Sasa hiyo ndio inakuanga life experience ya mtu. Once umehatiwa, ama inaambiwanga once bitten second shy. Sasa unapatanga huyu wa pili si kukuuma, anakuja kukuuma, huyu anakuja kukuponyesha, lakini sababu kuna vidonda za ule wa kwanza ama zilipona na usaha ya ule wa kwanza venye alikuumiza, ni ngumu sana utaipenda. Lakini mimi naambianga mtu, ujue hizo ndio life experience tatu na lazima utapitia. Na huyu wa tatu akikuja, mshike kwa mikono yote miwili na umwambie Mungu asanti.